Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakosolewa juu ya kuua waandishi wa habari. Hadi sasa inadaiwa kwamba Benjamin Netanyahu kupitia jeshi lake la IDF limeua waandishi wa habari 188 katika maeneo ya Palestina tangu Oktoba mwaka uliopita. Ofisi ya vyombo vya habari katika ukanda wa Gaza imelaani juu ya Israel na majeshi yake ya IDF kuua waandishi wa habari tangu kuanza kwa vita hivyo, na imedaiwa kuwa waandishi hao wa habari 188 ni kutoka katika mashirika mbalimbali ya habari katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, inaelezwa kwamba majeshi ya IDF hayakujali juu ya nani amevaa sare gani, lakini wamekuwa wakifanya mashambulizi bila uangalifu. Na hili ni suala ambalo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliambiwa na analifahamu kupitia hivyo hivyo vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikisaidia juu ya namna ya kutangaza vita katika Mashariki ya Kati. Ofisi ya vyombo vya habari katika ukanda wa Gaza ambako Israel imekuwa ikiendesha vita tangu Oktoba mwaka uliopita imesema waandishi wa habari 188 wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel. Ofisi hiyo imetoa takwimu siku ya Jumamosi ikiwataja waandishi wa habari wanne ambao wameathiriwa na vita hivi majuzi na mashambulizi hayo. Imewatambulisha wanne kuwa ni Zahara Mohamed Abu Shukhair, Ahmad Mohamed Abu Shukhair, lakini Mustafa Khadri Bahar na Abdurrahman Khadri Bahar. Ofisi hiyo imesema inalaani vikali hatua ya utawala wa Israel kuwalenga na kuwaua waandishi wa habari katika Mashariki ya Kati na kwamba utawala huo unabeba dhima ya uhalifu wa kutisha. Aidha, ofisi hiyo imetoa wito kwa jamii ya kimataifa, mashirika ya kimataifa na wale wanaojihusisha na kazi ya uandishi wa habari duniani kote kuchukua hatua dhidi ya utawala wa Israel na kushinikiza ukomeshe mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina sambamba na kufikisha katika mahakama za kimataifa. Ofisi za vyombo vya habari katika ukanda wa Gaza pia imesema utawala wa Israel na Marekani kama mshirika mkubwa wa Israel pamoja na nchi nyingine zinazosaidia mauaji hayo ya kimbari zinahusika kikamilifu katika jinai za utawala huo. Takribani wa Palestina 43,552, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa na wengine 102,765 wamejeruhiwa tangu Israel ianzishe vita vya mauaji huko Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita. Lakini mauaji haya bado yanaendelea, kwani vita kila kukicha na kila wakati vimekuwa vikifanyika na maeneo mengi yamekuwa yakifanyiwa mashambulizi. Lakini kubwa ambalo linadaiwa ni juu ya Israel kutojali juu ya madaktari watoa huduma za afya, lakini pia na hata viongozi kutoka katika Umoja wa Mataifa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanasema vita hivi vimegeukia waandishi wa habari pamoja na madaktari. Ni watu ambao wamekuwa msaada muhimu kwa raia, lakini Israel haioni faida ya watu hao katika kutangaza vita hivyo, lakini pia katika kutoa misaada ya kibinadamu, na hivyo wanaamua kushambulia katika maeneo yaliyokuwa na waandishi wa habari licha ya kuona kwamba wamevaa sare na utambulisho wao. Taarifa hiyo zaidi inaeleza kwamba vita hivi pia vimehamia kwa madaktari ambao wanatoa huduma kwa kila raia aliyekuwa wa Gaza, lakini pia hata kwa wanajeshi wao. Licha ya Israel kupewa misaada hasa pale wanajeshi wao wanapopatwa na matatizo, lakini wamekuwa wakiwashambulia madaktari na wamekuwa wakiwateka pia. Hili ni jambo ambalo haliwezekani na Benjamin Netanyahu anapaswa kuangalia hili. Hii ni kauli iliyotolewa na uongozi wa vyombo vya habari huko katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla, ambapo Israel inadaiwa kuwa waandishi wa habari pamoja na watoa huduma za afya, lakini pia na hata maafisa wa Umoja wa Mataifa. Lakini kwa upande wa maafisa wa Umoja wa Mataifa hasa wa UNRWA, Israel ilijibu kwamba walijihusisha na vita hivyo moja kwa moja na kufundisha mitaala ambayo imekuwa ikitoa chuki dhidi ya Israel. Lakini pia kwa upande wa madaktari imedai kwamba baadhi ya maafisa wa Hamas wamekuwa wakijificha katika hospitali hizo wakijidai kuwa wao ni madaktari. Basi mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.